Dada wa Tanzania, dada wa taifa la TZ, namzungumzia Mange Kimambi, aliweza kupost post ambayo ilikuwa inasema kwamba mtoto wa Tanzania Paula Kajala hasomi bwana Uturuki, instead anaishi tu na kuonekana katika kumbi za starehe mbalimbali, amepangiwa tu apartment, lakini sio kwamba anasoma. Mama akaja akapost kitambulisho cha chuo cha mtoto wake kwamba Paula Peter anasoma. Baadaye na Paula mwenyewe akapost kitambulisho, lakini ili kukata mzizi wa fitna kabisa, akaja akapost na video ambayo inamuonyesha akiwa darasani na inaonyesha sura yake. Kuna video nyingine ambayo inaonyesha tu classmates na nyingine ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe na watu wakiwa darasani na mwalimu na wanafunzi hivyo. Kwa hiyo Paula anasoma, yuko chuo anasoma, kama ambavyo tulikuwa tumeamini hapo awali kwamba yuko chuo, basi tuendelee kuamini kwamba yuko chuo, mtoto wetu anasoma, she is there struggling, anasoma, yuko chuo. Lakini Mange Kimambi amekuwa akizungumza mambo mbalimbali na kwamba baadaye watu labda wanakataa awali, baadaye anakuja kuonekana ni kweli. Sijui katika hili kwamba maybe kuna ukweli ndani yake ama la, lakini kwa vithibitisho ambavyo Paula na Kajala mwenyewe ameamua kutuonyesha, basi it's real, ni kweli Paula anasoma. Na Kajala mwenyewe akasema kwamba hajawahi kufake life na hakuna haja ya kufake life. Mtoto wake yuko kule anasoma, na kama kweli yupo huko hasomi, basi ameamua tu kumuweka kule, basi she's a millionaire, ni tajiri ambaye ana uwezo kumudu kumwacha mtoto akae kule na kumhudumia katika kila jambo. Tubaki tu pale pale tuamini kwamba Paula yuko kule anasoma. Kwa video na kitambulisho cha chuo tumeonyeshwa she's there anasoma. Asante sana kwa kuichagua Msasa Online kwa ajili ya kupata updates mbalimbali ambazo zinakuwa zikiendelea kutrend ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kutupata kwa jina moja tu, Msasa Online, katika platform mbalimbali, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini kama hujasubscribe, unaweza ukasubscribe katika YouTube channel yetu, lakini usisahau kulike na kucomment video. Pia unaweza kututembelea katika tovuti yetu kupitia www.msasaonline.co. Naitwa Tanjano Francis, uwe na wakati mwema.